Nimeelezwa kwamba maadhimisho haya yalifuatiwa na shughuli mbalimbali ikiwemo kutangaza vivutio vya utalii vya Zanzibar, kufanya usafi, kutoa misaada kwa watu wenye mahitaji pamoja na uchangiaji wa damu na shughuli nyinginezo. Kwa hakika, wiki ya mashirika ya umma imekuwa na manufaa kwa wananchi na taifa kwa ujumla, na inapaswa kuigwa na taasisi mbalimbali hapa nchini kufanya mambo yanayofanana na hayo. Natoa nasaha kwa msajili wa hazina hapa nchini na viongozi wa mashirika ya umma kuwa wiki ya mashirika ya umma iwe endelevu kwa kila mwaka, na pia ubunifu wa kuadhimisha wiki hii uwe ni wenye kubadilika mwaka hadi mwaka ili kutoa uelewa zaidi kwa jamii. Serikali itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano utakaohitajika katika kufanikisha wiki ya mashirika ya umma. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua mchango mkubwa wa mashirika ya umma hapa Zanzibar. Hivyo imekuwa ikichukua juhudi mbalimbali ili kuhakikisha mashirika haya yanafanya kazi kwa ufanisi na kuleta tija kubwa hapa nchini kwetu. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kuanzishwa hii ofisi ya msajili wa hazina chini ya sheria namba 6 ya mwaka 2021 na kupewa jukumu la kuwa msimamizi mkuu na mmiliki pekee wa uwekezaji wa mashirika ya umma kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni wazi kuwepo kwa afisi ya msajili wa hazina Zanzibar kumechangia kuleta mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa mashirika ya umma, utoaji wa huduma kwa wananchi na pia kuchangia kuongezeka kwa mapato serikalini. Takwimu zinaonyesha kuwa mashirika ya umma kwa mwaka 2021 2022 yaliweza kuchangia gawio la shilingi za Kitanzania bilioni 5.8 na kuongezeka hadi kufika bilioni 13.7 kwa mwaka 2022 2023. Aidha, shirika la bandari pia limeweza kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma kwa meli za mizigo katika bandari ya Malindi kupitia mwekezaji wa Africa Global Logistics AGL na kuchochea kuongezeka kwa mapato kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 3.5 kwa mwezi hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 6 kwa mwezi kwa mwaka 2024. Vile vile kwa upande wa shirika la bima la Zanzibar limepata mafanikio makubwa kwa kuendelea kutoa huduma bora na za kisasa kwa wananchi kwa kupitia mifumo ya TEHAMA na kuchangia kukua kwa mapato kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 19 kwa mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 130.74 kwa mwaka 2024. Serikali kupitia shirika la umeme ZECO limeendelea kutoa huduma ya umeme kwa wananchi katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar, ambapo kwa kipindi cha kuanzia Novemba mwaka 2020 hadi Oktoba 2024 limeweza kuunganisha wateja wapya 125,250 ambao kwa sasa wanaendelea kunufaika na huduma hiyo. Kadhalika, shirika la biashara la taifa ZSTC linaendelea na ununuzi wa zao la karafuu kutoka kwa wakulima kuendana na bei ya soko la dunia ili kuweza kuinua zaidi wakulima wa zao hilo. Shirika limenunua karafuu kavu kutoka kwa wananchi kwa shilingi za Kitanzania 15,000 kwa kilo moja kwa daraja la kwanza, 13,500 kwa daraja la pili, 12,000 kwa daraja la tatu na 7,000 kwa karafuu za mpeta. Lengo la serikali kupitia shirika la ZSTC na mashirika mengine yote ni kuhakikisha wananchi wananufaika na kupata usawi mzuri wa maisha yao. Nimeeleza baadhi tu ya mashirika na kuonesha namna ambavyo yanafanya kazi na kugusa maisha ya watu moja kwa moja katika jamii zetu. Hivyo napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa mashirika yetu ya umma ili yaweze kuleta mafanikio zaidi hapa nchini. Ndugu washiriki, sijayataja baadhi ya mashirika mengine, lakini mashirika mengine pia mengi yanaendelea kufanya kazi nzuri sana. Vile vile nitumie nafasi hii kuagiza viongozi wa mashirika ya umma kuendelea kuboresha mifumo ya utendaji katika utoaji huduma Ili kuleta ufanisi zaidi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku. Sambamba na hilo, viongozi wa mashirika ya umma muendelee kukuza ushirikiano wa karibu baina yenu na afisi ya msajili wa hazina na kutatua changamoto mbalimbali pindi zinapotokea ili muweze kuendeleza malengo ya kuanzishwa mashirika haya katika nchi yetu. Ndugu zangu washiriki, kazi hii ni ya kujitolea zaidi, na hii haitaki maneno sana, hii inataka vitendo. Tutangulize vitendo, maneno yatafuata baadaye. Na sisi kwa utaratibu wa serikali ya awamu ya 8, sisi tutasema kidogo, tutafanya sana. Waache wengine huko waseme, lakini naamini wengi wao Daktari Hussein Ali Mwinyi amewanyima ajenda, na tunakokwenda zinaendelea kumalizika na hizo nyingine, na tunasema Dr. Mwinyi mitano tena.